Musuguri, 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 nimekuita mara tatu. Tanzania uliokuwa umeibeba mabegani, basi leo Oktoba 29 ya mwaka 2024 umeitua. Pole sana, ni mzigo mzito kuubeba, lakini hukutuchoka. Ulituvumilia kama baba, ukiwa kama kiongozi, ukiwa kama kaka, mwalimu, msimamizi na mlezi. Kwa wasiokufahamu wataanza kujiuliza huyu ni nani? Nageuka kwako wewe usiyemfahamu. Sikiliza kwa makini, kuna mengi ya kujifunza. Wasifu wake, huyu alikuwa ni mkuu wa majeshi ya ulinzi mstaafu Jenerali David Musuguri ambaye alizaliwa Januari 4 ya mwaka 1920 huko Butiama mkoani Mara. Jenerali Musuguri yeye alikuwa ni mkuu wa majeshi ya ulinzi kati ya mwaka 1980 hadi 1988 wakati wa serikali ya awamu ya kwanza ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Asili yake ni Musoma mkoani Mara. Ndiye aliongoza majeshi ya Tanzania kumfurumusha nduli Idi Amini Dada wa Uganda hapo mwaka 1978 baada ya kuvamia eneo la Kyaka mkoani Kagera na kulitangaza kuwa ni milki ya Uganda. Aliongoza makamanda wenzake na wapiganaji chini ya amiri jeshi mkuu, yani rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Walifanikiwa kushusha kichapo cha maana kwa Idi Amini Dada ambaye alikuja kuiachia ardhi ya Tanzania eneo la Kyaka na kurudi huko kwao Uganda. Kwa kuwa alizoea vitisho kwa Tanzania kwa kudai Kagera ni eneo la Uganda, na majeshi ya Tanzania chini ya Jenerali Musuguri yaliamua kumchapa Amini hadi nchini mwake Uganda, katikati ya mji wake mkuu Kampala, na kumfukuza kabisa katika ardhi ya Uganda na kwenda kuishi uhamishoni huko Saudi Arabia. Haikuwa tu 1980 bali Jenerali David Musuguri alihudumia katika jeshi tangu mwaka 1942 hadi 1988. Mapambano ya vita aliyoshiriki ni pamoja na vita vikuu vya pili vya dunia, Battle of Madagascar, vita vya Kagera, Battle of Simba Hills, na alianza kuhudumu jeshi la Kings of Rifles, yani KR, Tanganyika Rifle, kabla ya kuwa jeshi la ulinzi wa wananchi JWTZ. Kwa wasiofahamu ni kwamba alipozaliwa aliitwa jina la Warioba, ikiwa ni ishara ya kwamba alizaliwa asubuhi wakati wa jua linalochomoza, huku baba yake mkubwa Mgendi wa Nzango alimuita jina la Bugingo. Alipofikisha umri wa miaka 5 tu, mzee Musuguri Nzango alihamia kijiji cha Butiama. Wakati huo paliitwa Mukyaro. Naye jenerali mstaafu David Bugozi Warioba Musuguri alikuwa ni mtoto wa tatu kuzaliwa katika tumbo la mama yake. Mama yake Jenerali David Bugozi Musuguri aliitwa Wakuru wa Kibumbiko na bibi mzaa mama yake alikuwa akiitwa Wakuru wa Kigeso. Jina Wakuru ni jina kubwa sana katika ukoo huu wa Jenerali Musuguri. Mzee Musuguri wa Nzango alioa wanawake sita. Alikuwa mfugaji wa ng'ombe na mbuzi na alikuwa na stadi kubwa ya kulinda mifugo yake, kwani yeye pamoja na wachungaji wenziwe waliwahi kwenda kuwinda simba na walifanikiwa kuwaua simba takribani 18. Enzi hizo, kipindi ambacho wanyamapori wapo mapori ya karibu kama vile maeneo ya Bisarie, Ikuzu na Buhemba. Akiwa kijana mdogo, yeye hakuwahi kubahatika kwenda shule. Muda mwingi alikuwa akichunga ng'ombe pamoja na mbuzi za baba yake, kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa mtoto pekee wa kiume katika familia yake. Wengine wote walikuwa ni wasichana. Jina la Bugozi ni jina ambalo alijipa yeye mwenyewe kutokana na uwezo wake wa kupigana mieleka inayojulikana kwa Kizanaki kama vile erigori. Wakati huo erigori Lilifahamika, eneo ambalo lilipata umaarufu kwa kuitwa jina lake hilo. Tunaweza kusema hakupita tu kirahisi kwenda jeshini. Njia zake zilikuwa na misukosuko kidogo, na kisa chake kinafunza na kufanya kila mtu atege masikio kusikiliza. Kwa lugha ya Kimombo tunasema listen. General Musuguri aliingia jeshini katika mazingira tata sana. Enzi za uhai wake aliwahi kusimulia kwamba kati ya mwaka 1942 au 1943 katika kilima cha Mutuzu huko Butiama, kuna mama aliuawa kutokana na sababu za kishirikina, na polisi walifika hapo kijijini na kuwakamata vijana ili wasaidie kubeba maiti na kupeleka Musoma kwa ajili ya uchunguzi. Wakati wakisubiri kwenda Musoma, waliwekwa rumande kwenye boma la Chifu Edward Wanzagi Nyerere. Lakini usiku kabla ya safari hiyo, kijana Warioba Musuguri akiwa na umri wa miaka 22 tu na vijana wenziwe walitoroka kwenda Musoma. Huko alijiandikisha na kujiunga katika jeshi la KAR. Alipotoroka akiwa na wenzake Mugendi Nyamatwema na Mkono wa Nzenzere, wakatembea mpaka Musoma kujiunga na jeshi. Wakati huo Chifu Edward Wanzagi Nyerere alitawazwa kuwa chifu baada ya kifo cha baba yake Chifu Nyerere Burito kufariki dunia hapo mwaka 1942. Baadaye alijiunga na vijana wenziwe huko Mwanza, wengine walijiunga Morogoro na mpaka walipofikia depo ya mafunzo Dar es Salaam. Kwa kuwa Jenerali Musuguri hakuweza kupata elimu, basi akiwa jeshini ndiko alikopata elimu ya kusoma na kuandika. Akiwa chini ya KAR alipigana vita vikuu vya pili vya dunia ambayo ilimwezesha kupigana katika uwanja wa vita vya nchi nyingi zikiwemo India, Burma, Ushelisheli, Kanada mpaka Japani. Kwa kuwa vita si lele mama, inahitaji mtu aliyengangari na uwanjani kuchagua ni kufa ama kupona. Jenerali Musuguri alipokuwa kwenye uwanja wa vita huko nchini Japani, aliweza kujeruhiwa na risasi sehemu yake ya paja. Alivuja damu nyingi sana ambazo zilimpelekea kupoteza fahamu. Na ilipotimu mwaka 1957 aliongoza kikosi cha wanajeshi wa KAR kutoka Afrika Mashariki kwenda London kwenye gwaride la Malkia wa Uingereza. Alipeleka historia ya KAR katika Afrika Mashariki na yeye ndiye aliyemkabidhi historia hiyo Malkia Elizabeth wa pili hapo Juni 11 katika kasri la Mfalme Buckingham, wakati huo akiwa na cheo cha Warrant Officer Platoon Commander, yani WOPC, akiwa ni Mwafrika wa kwanza na Mtanzania kuonana kupeana mkono na Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza. Kwa kuwa uhuru uliweza kupelekea mabadiliko mengi, basi nalo jeshi la KAR lilibadilishwa jina na kuitwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, yani JWTZ au Tanzania People's Defence Forces, yani TPDF. Jeshi hilo likawa na viongozi wa Tanzania wazalendo. Alikwenda kwenye vita vya Kagera na kumtimua Idi Amini mwaka 1978 hadi 1979 ambako alitambulika kwa kuongoza vita kishupavu na akaitwa jina la Jenerali Mutukula, kamanda mwenye uso wa chuma. Musuguri alipitia vyeo vyote vya kijeshi kuanzia private mpaka full general, akiwa Mtanzania wa kwanza kupata cheo hicho cha full general. Aliendelea kufanya kazi ya jeshi kwa weledi na ujasiri hadi pale alipoteuliwa kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi yani CDF kwa mtiririko wa ma-CDF wa JWTZ. Jenerali Musuguri yeye alikuwa ni watatu. Alistaafu kazi ya jeshi hapo mwaka 1988 na tangu hapo amekuwa akiishi nyumbani kwake Butiama ambako ni makao makuu ya wilaya ya Butiama, akishughulika na kilimo pamoja na ufugaji. Safari yake ya uongozi haikuishia hapo, kwani baada ya kustafu Jenerali David Bugolozi Warioba Musuguri Alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Butiama mwaka 1990 hadi 1991. Katika nyakati tofauti tofauti, Jenerali Musuguri amepata matibabu katika hospitali mbalimbali ikiwemo hospitali ya wilaya Butiama, hospitali ya rufaa Bugando, hospitali ya jeshi Lugalo, vilevile hospitali ya Muhimbili, hospitali nyingine zilizoko nje ya nchi kama vile China, Urusi, London Uingereza, Ujerumani, Pretoria, Afrika ya Kusini na New Delhi, India.